Natumaini kabisa kwamba umzima wa afya, mpenzi mtazamaji. Kipindi chako ukipendacho cha maadili na kizazi kipya kizuri kiko tena hewani leo. Hebu usibanduke basi kwenye luninga yako, manake kimesheheni mambo mazuri mazuri mazuri. Hebu tazama mwenyewe. Ukiwa bado mkoani Dodoma, mpenzi mtazamaji, tumetembelea kituo cha AFM Radio kuendelea basi kutoa elimu, wananchi wakajisajili, wakati ni huu, wakasajili laini zao za simu kwa kutumia alama za vidole, biometria. Wasije wakasema wameachwa, elimu inakwenda mpaka vijijini. Hebu kajisajili sasa. Tusikilize yaliyojiri. Elimu imetolewa, watu wametuma ujumbe mfupi, wengine wamepiga simu na walitoshelezwa kwa majibu yaliyotolewa na maafisa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na afisa kutoka NIDA. Na mimi Mama Teri nilikuwepo kwenye kipengele cha maadili, haswa matumizi chanya mitandaoni.
Karibu sana msikilizaji katika Amka Tofauti, na nikwambie tu kwamba nikupongeze kwa wewe ambaye umeanza kututegea sikio kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka hivi sasa, na tulikujuza mapema kwamba tutapata ugeni mkubwa kabisa kutoka kwao TCRA pamoja na NIDA. Wageni wangu ni naye Mama Teri Bemundu ambaye nitakuwa naye ndani ya nyumba na utakuja kusikia sauti yake uzuri kabisa. Sem Mwakanjala ambaye ni afisa mkuu mwandamizi TCRA, pia yupo Halid Mrisho ambaye ni afisa wa NIDA hapa kwetu Dodoma, Antonio Manyanda ambaye ni mkuu wa TCRA kanda ya kati. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Leo tutajikita moja kwa moja wageni, tutajadili kwa uzuri zaidi kuhusiana na usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole, lakini pia tutaangalia maadili chanya mitandaoni, kile ambacho kinajitokeza katika mitandao Tanzania na dunia nzima sasa hivi ipo katika viganja vyetu. Kwa hiyo tutaangalia juu ya masuala haya. Kabla sijawapa nafasi, niwaambie tu wasikilizaji tuchangie kuhusiana na usajili wa line za simu kwa kutumia alama za vidole. We unaelewa nini? Ima una maswali, una maoni ama jambo lolote, tunao watu kutoka NIDA, lakini pia tunao TCRA. Pia kuhusiana na masuala ya maadili katika maadili chanya mitandaoni, changia kupitia namba 02 62 32 19 59. Namba hii ndio namba mahususi kuweza kuchangia haya mazungumzo. Bana, karibuni sana.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Ndio.
Kujaribu kujua NIDA inaingia vipi sasa katika ule usajili wa hizi line kwa alama za vidole.
Kama unafahamu ndugu mtangazaji na wanadodoma wote kwa ujumla, kuna zoezi la usajili wa laini kwa njia ya kibaometria ambalo linaloendelea nchi nzima. Dodoma kama makao makuu, na sisi tunaliendeleza zoezi hilo kwa ufanisi mkubwa. Na kitu kikubwa zaidi ambacho kinachomwezesha mtu kusajiliwa katika zoezi hilo ni kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho wa taifa. Kama unafahamu ndugu mtangazaji, zoezi la usajili na utambuzi wa watu limekwisha kufanyika kwa nchi nzima na kiwango kikubwa limefanikiwa na wengi wameshapata vitambulisho au namba za utambulisho. Kwa hiyo mtu anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuwa na namba yake ya utambulisho ambayo itakayomwezesha kutambuliwa na kusajiliwa katika mfumo huu wa usajili mpya wa laini za simu. Kikubwa ambacho kinachotuunganisha ni namba ya utambulisho, ndio ambayo inayotumika katika usajili wa laini hizi za simu.
Naye mkuu kutoka TCRA, hebu tueleze kuhusiana na usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole.
Nikirejea kwenye swali lako kwamba nielezee hasa nini maana ya au kwa nini usajili wa laini za simu kwa njia ya biometria. Na itatumbua kwamba tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilizindua kampeni kabambe ya usajili wa laini za simu kwa njia ya alama za vidole au kwa njia ya biometria. Lengo kubwa ni kuimarisha usalama mtandaoni au usalama na wa matumizi ya mitandao, kwa maana ya simu, laini za simu. Kwa hiyo hii kampeni imeanzishwa hiyo na Mamlaka ya Mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 5 na inategemewa kuhitimishwa tarehe 31 Disemba mwaka huu. Na tunatoa wito kwa makampuni yote ya simu na pia kwa watoa huduma mbalimbali ambao wanahusiana kwa namna moja au nyingine kwamba tukitumia kipindi hiki na wananchi wote sasa kwa ujumla, kwa maana ya kanda ya kati pia na taifa zima Tanzania, kwamba watumie huu muda wahakikishe kwamba wamesajili laini zao za simu kwa njia ya alama za vidole.
Kama nilivyosema, lengo ni kuimarisha udhibiti na pia usalama wa watumiaji wa laini za simu zenyewe na usalama mtandaoni kwa ujumla wake. Kampeni hii kama ilivyotangulia mwenzetu wa NIDA kuongea hapo awali kwamba hatufanyi wenyewe, kwa sababu kitambulisho ambacho kinatumika katika usajili huu ni kitambulisho cha NIDA au namba ya utambuzi ambayo inaitwa NIA, inatolewa na wenzetu wa NIDA. Vitambulisho vingine vya zamani vile ambavyo tunatumia sisi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha udereva na vingine, passport tulikuwa navyo Tanzania cha Zanzibar mkazi, vyote vile vya nyuma vilikuwa vikitumika, sasa hivi havitumiki tena, kwa sababu kitambulisho cha NIDA kina habari nyingi sana kumhusu mtumiaji wa line ya simu mwenyewe, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi line ya simu ina mambo mengi. Line ya simu sasa hivi ndio benki. Line ya simu inatumika kutoa huduma mbalimbali. Wananchi wanalipia maji, huduma za maji, wananunua umeme, wanalipa ada. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano ikaona kwamba ni muhimu sasa kuwe na kitambulisho kimoja ambacho kitatumika, ambayo ni kitambulisho. Hata kama itatokea mambo mengine usalama mtandaoni, itatokea mtu sasa namba husika imefanya uhalifu kwa namna moja au nyingine katika mitandao au imetumika ndivyo sivyo, ni rahisi sasa huyo mtu kutambulika, tofauti na huko nyuma vitambulisho vingine ilikuwa rahisi hata kufojiwa, watu wanavifoji, lakini hiki cha NIDA kina features ambazo ni ngumu sana kukidurufua au kukifoji kwa urahisi. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi kwamba watumie muda huu uliotolewa na serikali, wahakikishe kwamba wanasajili laini zao kwa njia ya alama za vidole au biometria. Na nikirudi upande wa makao makuu ya nchi kwa maana ya Dodoma, tangu tarehe 29 mwezi wa 7 tunashiriki sambamba na makampuni ya simu na wenzetu wa NIDA pamoja na uhamiaji. Tuko pale Nane Nane tunaendeleza ile zoezi la usajili wa laini za simu kwa njia ya biometria. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Dodoma wote na viunga vyake wafike kwenye mabanda yetu pale, tukishirikiana NIDA waweze kupata hizi huduma kwa urahisi kabisa. Labda kingine ni kwamba usajili huu haulipiwi, hamna hela yoyote inayo involve kwamba ulipe sijui shilingi 1000, hapana, usajili huu ni bure.
Naam, asante kwa utangulizi huo. Tunakuja sasa kwa Mama Teri moja kwa moja na kwa haraka tu kwamba tunapozungumzia maadili chanya mtandaoni, Mama Teri, tunamaanisha nini?
Tunapozungumzia maadili hayo ambayo tunasema ni chanya mitandaoni, tunazungumzia maudhui yanayorushwa na wale ambao wanaingia kwenye mitandao ya hasa ya kijamii. Unarusha maudhui gani? Simu yako, tukiacha huduma nyingine ya kupata mawasiliano, labda kupata hizi huduma nyingine za kujilipia hiki na kile, lakini kuna watu wanachati, kwa mfano kuna WhatsApp, watu wana Instagram, wana Twitter, wana vitu kama hivyo. Nini wanaposti kule ndani, ndio hayo maudhui yenyewe. Sasa yale ambayo ni hasi ni yale ambayo watu wanafanya labda uchochezi, watu wanatuma jumbe mbalimbali za kutaka kutapeli wenzao, kutaka kuwaibia fedha. Jumbe hizi zimekuwa zikizunguka sana, pamoja na kwamba sasa hivi zimepungua baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na kitengo cha kuzuia uhalifu mitandaoni cyber crime ya polisi kuingilia kati na baadhi ya watu kukamatwa, imepungua kidogo zile jumbe. Lakini pia kuna kurusha picha za utupu, kuna kurusha clips mbalimbali, sijui clip nitaisemaje kwa Kiswahili, watu wanarusha viashiria vya ngono, ama wengine wanarusha kabisa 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 video za ngono mitandaoni. Yale si matumizi chanya, kwa sababu si maudhui ambayo yanakubalika ama yanapendeza sana kurusha. Kuna vitu vya faragha ambavyo si kila mtu unaweza ukamzuia asitumie simu kuviona. Wakati mwingine hata watoto wanakwazika kwa kuona vitu kama hivyo ambavyo havihitajiki.
Sasa tunahusisha vipi Mama Teri haya maadili chanya ya matumizi ya hizi laini za simu kwa ujumla na uandikishaji huu au usajili huu wa laini kwa alama za vidole?
Tunahusisha kwa sababu hapo zamani mtu kama mimi Mama Teri kwa mfano ningeweza kuwa hata na laini 10 kwa majina tofauti, laini za simu. Hii moja nikaandika Mama Teri, hii nyingine nikaandika Teri Bemudu, ama nikaandika Teri Suza, nikaandika Teri Emmanuel, majina mengi yote yale, nikawa na laini tofauti pengine za makampuni yote ya simu. Hasa uhalifu unapotokea inakuwa shida kumtambua Mama Teri hasa ni yupi kati ya hawa wengi, tuweze kumbana huyu. Lakini hivi vitambulisho vya NIDA tukiwa tunavitumia kwa kusajili kwa alama za vidole, kwanza kile kitambulisho kinakuwa kina taarifa zote za mhusika, lakini pia alama za vidole hazina ubia na yeyote, hata muwe mapacha mlioungana Kila mmoja katika mapacha wale atakuwa na alama za peke yake. Ni alama yako wewe mwenyewe katika ulimwengu wote. Kwa hiyo lazima utajulikana wewe ndio wewe. Umefanya uhalifu, ni rahisi kukutambua kwamba uhalifu umefanya. Hapana, sikufanya. Hebu tuangalie alama zako za vidole, unakamatika ni wewe. Lakini pia inakulinda hata wewe mwenyewe unayetumia laini hiyo ya simu. Inakulinda sana kwamba linapotokea tatizo, aidha simu imeibiwa au kuna muamala ambao umeibiwa, ni rahisi vile vile kuweza ku trace, kuweza kufuatilia na ukaweza kufanikisha bila matatizo.
Asante sana Mama Teri, umetujuza vizuri sana kuhusiana na maadili chanya, lakini we msikilizaji unayo nafasi ya kuchangia mazungumzo yetu mndani kwa uzuri sana kupitia nambari ya 02 62 32 19 59. Kumbuka tunao TCRA, lakini pia tunao NIDA, na tumejikita kutazama usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole, kwa maana kile kitambulisho cha taifa, lakini pia tunaangalia maadili chanya mitandaoni. Tunajikita katika mada hizo ambazo ndio tunatazama kwa undani zaidi. Katika upande wa SMS anaitwa Abu Ali Costa, yupo soko kuu Majengo, anasema tarehe 8 mwezi wa 5 TCRA mlizindua mkataba wa huduma kwa mteja. Anaomba kujua nini kimo ndani ya mkataba huo na ni zipi haki na wajibu kwa mteja, kwa maana mwananchi yanataka kufahamu, na wananchi wanawezaje kupata walau vipeperushi vya kusoma kuhusu kilichomo humo. Asante sana, karibuni kutoka TCRA.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nashukuru kwa swali zuri. Ni kweli kwamba tarehe 8 mwezi wa 5 Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilizindua mkataba unaitwa mkataba wa huduma kwa mteja wa TCRA. Na bahati nzuri ulizinduliwa hapa makao makuu ya nchi Dodoma, ukumbi wa Dodoma Convention Center. Sasa kwenye hiki kitabu, kwenye huu mkataba, kwa maana hiki kitabu kwamba ni Mamlaka ya Mawasiliano ililenga kujipambanua kwa umma au kwa wadau wake mbalimbali kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ni kitu gani, watu wajue Mamlaka ya Mawasiliano ni kitu gani, ipo kwa ajili ya nini. Kwa hiyo mle ndani ya kile kitabu sasa utakuta kuna inaelezea dira ya Mamlaka ya Mawasiliano ni nini. Kwa hiyo hiki kitabu kipo na kinapatikana kwenye ofisi zote za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na ofisi zetu za kanda ziko nyingi, ziko kama 6, ikiwepo makao makuu yetu ya mamlaka ikiwa pale Dar es Salaam. Lakini pia kuna vipeperushi mbalimbali tunavyo, na hivi vitabu mara nyingi tunavitoa tunapokuwa na maazimisho mbalimbali au tunapokuwa tunatoa elimu mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi pale Nane Nane, kwenye maazimisho haya ya Nane Nane kwenye banda letu ukifika, hiki kitabu kipo na vinatolewa bure, na vipeperushi vingine, maandiko mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na Mamlaka ya Mawasiliano vinapatikana. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu msikilizaji ambaye umeuliza swali, ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ilizindua kweli huo mkataba kwa mteja, lakini lengo ni kuboresha utendaji wa Mamlaka ya Mawasiliano inapokuwa inatoa huduma zake mbalimbali kwa wananchi.
Mama Teri, nataka tuangalie kitu kimoja kwamba mtu ana simu yake. Unaposema maadili chanya, tunapomwambia mtu maadili chanya, hasa anatakiwa yapi, atumie kwa namna gani hii simu yake ili tuanze kuona haya ndio maadili chanya?
Unajua Victor, kila kitu kimewekewa matumizi yake. Kwa mfano leo ukaona basi la abiria limebeba nyasi za kwenda kulishia ng'ombe, utashangaa. Sasa hata hii simu nayo vile vile mtu huinunua kwa hasa hasa matumizi yake maalum. La kwanza ni mawasiliano. Lakini la pili, mle mle anaweza akatumia kama encyclopedia. Yani ikisema encyclopedia ni vitabu vikubwa ambavyo vinatoa elimu. Anaweza vile vile akaingia online akajifunza, akasoma hata mpaka kupata degree kutumia simu yake. Lakini vile vile maanake hapa tusizungumzie simu tu, hata kompyuta, hata nini, vyote hivyo ni vyombo ambavyo vinatumika maudhui ambayo yanakuwa ni maudhui chanya. Lakini vile vile simu hiyo inaweza mtu akafanyia biashara, akawa amejiajiri kabisa na ofisi yake iko kiganjani kwake. Akatuma miamala ya fedha mbalimbali. Hayo ndio matumizi chanya. Akaweza simu ile akailipia labda ada za mwanae ama wa ndugu yake, vyovyote vile.
Akanunua maji bila kwenda kufanya foleni kwenye na ofisi ya kulipia maji, akalipia umeme bila kukaa na giza usiku, vitu kama hivyo vingi tu. Hayo yote ni matumizi chanya. Lakini sasa mtu huyu sio kwamba anadhibitiwa ama tunampiga ribiti kwamba hasa hapa kutoka Kibaigwa mpaka Dodoma ni mwisho. Uwanja ni mkubwa, ila tunachosema sisi yale hayaendeani na maadili, kuna makwazo. Kwa mfano mle mle kuna barua zinagushiwa inatoka Ikulu, kumbe sio Ikulu, lakini imeandikwa pale na hata letter heading pale ni ya Ikulu, habari ambazo zinatembea ambazo sio za kweli. Simu hiyo hiyo mtu anaweza akafika mahali akakuta ajali imetokea, na kunapotokea ajali mwili wa mwanadamu mara nyingi kama amekufa unakuwa umeharibika. Mtu kapasuka kichwa, kakatika mikono, miguu, anapigwa picha, picha zile zinasambazwa mitandaoni bila mtu kujali, angekuwa ni babangu au mamangu au dada yangu ingekuwaje? Haya ni maadili hasi, hayaendani hasa na tunavyotaka kuwalea vijana wetu na watoto wetu Tanzania. Hayo ndio yanayokemewa, na ziko sheria. Mimi nadhani sheria ziko vile vile za TCRA wameweka wao, hawa hapa wanaweza wakaeleza sheria zinazoweza kumbamba mtu akisambaza labda ujumbe wa uzushi ama wa kuashiria labda ghasia fulani, watu waandamane, watu waasi serikali, ama akaweka uchochezi kwenye dini. Ziko sheria za namna hiyo.
Naam, asante sana Mama Teri kwa hilo, na tumerudi tena kwa wasikilizaji wetu na wamekuwa wakibubujika hapa maswali, na mmoja anasema kwamba anaishukuru sana TCRA kwa kuwasaidia kwa kusajili laini kwa alama za vidole, lakini kuna mmoja huyu Abu Ali Costa, yeye anasema kwamba kuna kampuni ya simu ambayo imekuwa kidogo ikisumbua kwenye hili zoezi zima, na madai ya hiyo kampuni ni kwamba mtandao umekuwa hausomi. Sasa wanasema kuwa katika kwa eneo lao imerudisha nyuma sana usajili huu. Sasa anauliza kama labda hiyo kampuni ishaita malalamiko na huwa mnasolve vipi hilo tatizo la mtandao kutokusoma.
Swala kwa sababu hayo mambo ni mambo ya kitaalamu, inawezekana hilo eneo liko kwenye ambayo network sio haiko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo pengine angefanya juhudi ya kuwasiliana nao vizuri ili aweze kurekebisha. Hayo ni mambo ya teknolojia tu, labda fiber haijafika vizuri hapo au network haijakaa vizuri, lakini kwa kifupi ni teknolojia hiyo inatakiwa ifanyiwe kazi, labda kampuni husika iwasiliane na wataalamu wa IT ili waweze kurekebisha.
Lakini labda kwa kujazia Bwana Mwakyanjala alivyoongea pale kwamba kama huyo msikilizaji wetu ana hiyo shida, asisite pia kutembelea au kutupigia simu mamlaka ya mawasiliano juu ya hilo tatizo alionalo, ili sisi tunaweza tukawasiliana na mtoa huduma husika na baadaye tuone namna ya kwa sababu inaweza kuwa ni tatizo la kwake ameliona kama yeye binafsi, lakini kumbe ni la watu wengi.
Ndio.
Serikali wengi wanalalamikiwa.
Na sisi mamlaka ya mawasiliano tusingependa kuwe na kikwazo katika zoezi hili la usajili wa laini za simu kwa njia ya biometria, kwa sababu lina muda maalum, na mara baada ya huo muda kuisha, kwa kweli wananchi ambao watakuwa hawajasajili hizo laini zao kwa njia ya utaratibu ambao tumeuweka watakosa huduma za mawasiliano, kwa maana kwamba tutazimisha simu zao.
Mpenzi mtazamaji, kile kipengele chetu cha kampeni ya usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole na kitambulisho cha kiraia kutoka NIDA kiko tena, huu ndio wakati wake. Sasa leo ni nani anayetufanyia kampeni hiyo? Ebu macho yawe hapo kwenye luninga yako mpenzi mtazamaji, nisikumalizie uhondo, tazama mwenyewe.
Kwa jina naitwa Aggrey Deaisile Joshua Mwanri, ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Kusajili laini zangu za simu kwa kutumia alama za vidole. Utaratibu huu ni utaratibu mzuri ambao unatuondolea matatizo ya aina mbalimbali yanayojitokeza katika mitandao. Shime mwananchi, nenda kajisajili katika maeneo yanayohusika.
Mwisho wa zoezi hili ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2019. Je, wewe unasubiri nini? Usingoje foleni. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado mkoani Dodoma na mjini Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajua mpenzi mtazamaji, kila mji una maalwatani wake. Kuna wazee hasa wa sifa.
Na tulipata bahati sana ya kumpata kiongozi mstaafu aliyewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu. Ni nani huyo? Mheshimiwa Mzee John Samuel Malecela akaweza kuzungumza na sisi na akazungumzia matumizi chanya ya mtandao pamoja na umuhimu wa kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole. Tumsikilize tafadhali.
Kwanza ningependa nichukue nafasi hii nishukuru serikali kwamba imeruhusu swala la mitandao, na ni kweli kabisa, bila hofu yoyote, mitandao imeleta maendeleo makubwa sana. Lakini inakuwa kila siku mahali popote penye maendeleo lazima patakuwa na wachafuzi wawili watatu, au waharibifu au wahalifu. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwa swala hili la wahalifu hawa wanaojaribu kutumia mitandao kuibia watu pesa, wanaojaribu kutumia mitandao kufanya mambo ambayo hayafai katika jumuiya, mimi nasema hawa walaaniwe tu, kwa sababu ni wahalifu na serikali iwachukulie hatua kali sana. Lakini kwamba swala la mitandao ikitumika vizuri inatufanya sisi wa Tanzania kwanza maisha yetu yaboreke. Mtandao unaboresha maisha, kwamba wewe unaweza kuongea na ndugu yako popote alipo, unaweza kumtumia hata fedha popote alipo. Sasa maboresho haya tusiyarudishe nyuma kwa kuruhusu hawa wachafuzi wachache, matapeli wakatuharibia mitandao yetu. Mimi ningependa nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tafadhalini sana, mitandao hii inatuongezea ubora wa maisha. Kwa hiyo tuitumie vizuri na tuone kwamba, na hasa sisi baadhi ya sisi wazazi tuone kwamba ni muhimu wetu kuwafanya vijana wetu wasitumie mitandao ovyo. Kwa hiyo swala la maadili ni swala la msingi ambalo nina hakika katika Tanzania kila kabila walikuwa na njia zao za kufundishana maadili. Lakini swala hili la maadili na matumizi mabaya ya mitandao, ningesema hasa liko kwenye kizazi kipya. Sasa nyinyi vijana wa kizazi kipya, mimi ningependa niwasihi na niwaombe kwamba mmezaliwa wakati mzuri wenye mitandao safi kama hii. Kwa nini muitumie vibaya? Itumieni vizuri ili maisha yenu yaboreke zaidi na mpate furaha ya maisha yenu kuliko pengine sisi tulipoipata wakati tukiwa kama nyinyi. Kwa hiyo swala la maadili kwa vijana, na wasihi mitandao yetu tuitumie vizuri, kwa sababu imeletwa na tunawashukuru hao walioigundua kuboresha maisha yetu, namna ya kuwasiliana kwa wepesi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwanza nianze kwa swala la kufanya usajili. Kwa kweli ningependa nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, kwenu wote ambao bado hamjasajili, jamani, nendeni mkajisajili. Mimi mwenyewe nimejisajili jana na nimeona ilivyo rahisi na lazima nikubali kwamba wenzetu waliofanya huu mpango wa kujisajili wameufanya vizuri sana. Walioko pale waliowekwa kufanya usajili ni vijana. Kwa hiyo kwenu nyinyi vijana, hawa ni vijana wenzenu, na ukifika ni furaha tupu na kicheko. Kwa nini usiende kujisajili kwa hali ya namna hiyo? Sasa kwamba tunatumia kidole, ningependa niwahakikishie Watanzania wenzangu, katika dunia kidole chako, alama ya kidole chako ni yako tu katika dunia nzima. Kwa hiyo kutumia alama ya kidole ni kujitofautisha na wengine, kwamba hata mtu ajaribu kuiga kutumia kidole chako hawezi, kwa sababu alama ya kidole chako ni yako. Kwa hiyo tutumie hilo Tujue ni ulinzi kwa sisi wenyewe. Mtu ukiambiwa utumie kidole, ndiyo utumie kidole. Kwa nini? Kwa sababu ili mtu akiiba akaunti yako kwenye kupitia mtandao atakamatwa tu, kwa sababu kidole chako ni chako. Na tuje kwenye kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa utaona kwamba kwanza kina saini yako, kina picha yako. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinajaribu kukulinda wewe mteja. Lakini tuache hilo la kulinda mteja na mali yake. Bado nataka kutoa wito tena kwa Watanzania wenzangu, jamani, nendeni mkajiandikishe, na usipojiandikisha simu yako itakuwa kama ni simu ya bandia tu. Ukitaka kufanya kitu atasema hiyo haiko kwenye utaratibu tulioweka. Kwa nini ufike mahali kama hapo? Na wasihi wa Tanzania wenzangu, twendeni tujiandikishe. Mimi nilikwenda kujiandikisha, nilichukua kama dakika 5 tu. Kwenda unaweka kidole, halafu unawapa simu yako na wanachofanya huko mimi sijui, wananirudishia tu kwamba amzee tayari. Sasa kazi hiyo tuwarahisishie wenzetu wanaoifanya, na nadhani wamefundishwa vizuri kweli. Ukienda pale unakuta wote meno nje tu, na hii inamfanya hata mteja aone furaha hata yeye mwenyewe. Watanzania, twendeni tuandikishe simu zetu kupitia utaratibu uliowekwa. Ni faida kwetu sisi wenyewe.
Mpenzi mtazamaji, kipindi chako cha maadili na kizazi kipya ndio kinakuambia kwa heri kwa wiki ya leo. Muda umekwenda haraka haraka haraka, lakini naamini elimu kubwa umeipata, na ni wewe mwenyewe kutoa uamuzi sasa hivi. Manake ni vizuri kutii bila shuruti. Siku zinayoyoma, mwezi wa 12 tarehe 31 si mbali tena kama unavyofikiria, mwaka unaisha huo. Ukasajili laini yako ya simu kwa kutumia alama za vidole pamoja na kitambulisho chako cha kinachotolewa na NIDA, ama hata namba yako tu ukiijua, hata kama hujapata kitambulisho chenyewe. Ukifahamu namba yako ya kitambulisho, unakwenda kujisajili kwa ulaini bila ghasia ya aina yoyote. Unakuwa wewe ndio mmiliki halali wa laini yako ya simu, na itakapotokea ukapata matatizo aina yoyote ni rahisi kusaidiwa, lakini vile vile unajilinda. Na uwe unatumia laini yako ya simu kwa njia sahihi, njia chanya za kuwa mtandaoni, sio yale mambo tunayoyakataza yale ya uzushi, uchochezi, kutuma vitu ambavyo havina maudhui. Haifai, haifai. Teknolojia imekuwa sasa hivi, dunia iko kiganjani kwako, nenda nayo hivyo basi, sajili laini yako. Laborare sorare, kazi ni sala na sala ni kazi, asiyefanya kazi na asile. Mpaka wiki ijayo, siku na saa kama ya leo, ni mimi wako Mama Terry.